Afrika ipo katika majonzi, hasa Afrika Mashariki na Kenya. Shujaa ameondoka. Kiongozi alikuwa na uwezo wa kuomba samahani hata anapokosewa na hata anapokosea. Ni Daniel ArapMoi, rais wa pili wa Kenya. Moi amefariki dunia leo akiwa na umri wa miaka 95. Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kifo hicho kilichotokea usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Nairobi alipokuwa anapata matibabu. Na hapa namnukuu: "Taifa letu na bara letu vilipata bahati ya kuwa na Moi, mtu aliyejitolea maisha yake yote ya utu uzima kuitumikia Kenya na Afrika." Na mtoto mkubwa wa Moi, Gideon Moi, ambaye ni seneta, amesema baba yake amekufa kwa amani akiwa amezungukwa na familia yake hospitalini saa 11 na dakika 20 alfajiri. Moi alizaliwa Septemba 2 mwaka 1924 katika jamii ya wakulima katika eneo la Baringo, magharibi mwa Kenya. Jina lake la kwanza lilikuwa ni Toroitich ArapMoi, lakini baadaye akabatizwa katika Ukristo na kupewa jina la Daniel wakati akiwa mwanafunzi. Moi alishika urais wa Kenya kati ya mwaka 1978 hadi mwaka 2002. Alikuwa mmoja wa wanasiasa mashuhuri uliofanikiwa akitoka jamii ndogo ya Tugen, mojawapo ya makundi yanayounganisha kabila kubwa la Wakalenjin. Alianza kufanya kazi kama mwalimu mwaka 1945 katika shule ya African Government School, na mwaka mmoja baadaye akiwa na umri wa miaka 22 akateuliwa kuwa mwalimu mkuu. Daima Moi atakumbukwa. Ni majonzi yaliyokithiri kwa Afrika na Wakenya na hasa Afrika Mashariki. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kateranya Voiceman.
Kama yuko mtu ametukana mimi namsamehe. Na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake, unisamehe.